Kukosekana kwa Jean Baleke, mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club, kumeonekana kuwa na tatizo na pengo ndani ya klabu ya Simba kwa hivi sasa, na hii ni mara baada ya pengo lake kutokuzibika kwa baadhi ya wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Hapa tunazungumza usajili wa Pa Omar Jobe, lakini pia Michael Fled, wachezaji wawili ambao walisajiliwa ili kuweza kuziba pengo la Jean Baleke. Lakini hadi hivi sasa takwimu walizokuwa nazo washambuliaji hao na of course performance yao jinsi ilivyo hailileti wala haishabihani na uwezo aliokuwa nao bwana mkubwa ama uwezo aliokuwa nao Jean Makasi Baleke, moja kati ya washambuliaji ambao of course walifanya vema katika msimu wa kwanza ambao waliodumu ndani ya kikosi cha Simba. Lakini mara tu baada ya ujio wa kocha mkuu wa Simba Sports Club wa hivi sasa Abdelhak Benchikha, akaamua wafungashe vilago, akaamua awatupilie mbali ya kikosi chake, akieleza kwamba hana mipango ya kuwatumia wachezaji hao na wachezaji ambao wako nje ya mipango yake. Hivyo kimsingi ni kama kocha Abdelhak Benchikha aliriski nafasi ya ushambuliaji wa klabu ya Simba kwa kusajili wachezaji ambao hadi hivi sasa tunavyozungumza hawana makali yale ambayo pengine watu wengi waliotegemea, hawana uwezo ule ambao pengine watu wengi waliotegemea. Lakini kimsingi na kikubwa zaidi ni kuona namna gani ambavyo pengine uwepo wa baadhi ya wachezaji kama kina Willy Osambonana, uwepo wa wachezaji kama kina Clatous Chota Chama au wachezaji kina Kibu Dennis, basi yaweza kuwa ni sehemu ya chachu na ikapelekea pia Simba Sports Club kuwa bora na kuwa bora zaidi. Na this time around tunamzungumzia George AMBANGILE ambaye amekuwa akielezea mambo mengi sana, akiwa amechambua mpira kwa ufanisi na kwa maridadi wa hali ya juu. Nini hasa ambacho kina miss, ni kitu gani hasa ambacho kinaonyesha weakness ndani ya klabu ya Simba? Ni pamoja na ukosekanaji wa the fox in the box, kwa maana ya Simba wanakosa mshambuliaji ambaye ni katili katika box la wapinzani. Kama light tu Jean Baleke angelikuwa na mwendelezo mzuri, basi hapana shaka Simba Sports Club ingelikuwa ni moja kati ya vilabu vyenye uwezo wa kupachika magoli mengi sana kambani, lakini hali imekuwa ni tofauti na imekuwa ni tete tu, na hii ni mara tu baada ya mchezaji huyo kutokuwepo katika kikosi cha Simba ambacho kipo hivi sasa na kinajifua kuelekea katika michuano ya Ligi Klabu Bingwa barani Afrika. Na ikumbukwe kwamba wakati michuano hiyo inaanza katika mechi za preliminary stage, mechi za awali kabisa, Jean Baleke alifanya maajabu yake akifunga magoli kadhaa na kuisaidia Simba Sports Club kupiga hatua moja mbele hadi hivi sasa alipofikia katika hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Basi hapana shaka ni uwezo mkubwa ambao Jean Baleke alionyesha na jinsi ambavyo